Habari za asubuhi mtazamaji wa AyoTV na mfuatiliaji wa millardayo.com kokote uliko. Leo ni Jumamosi ya tarehe 22 Julai 2017. Bado kama siku 8 tu tumalize mwezi wa saba, tuachane kabisa na mwezi huu tuende mwezi mwingine. Karibu tupitie taarifa za magazeti ya leo, magazeti ya kitaifa kuanzia hard news mpaka michezo, bila kusahau taarifa za udaku. Mimi ni David King na kupitisha tujue kitu gani kimeandikwa kwenye magazeti ya leo. Of course headlines zinatofautiana kwenye magazeti ya leo, kila gazeti limeandika taarifa yake, ingawa taarifa kubwa bado inazunguka ni kuhusiana na kuendelea kushikiliwa kwa mwanasheria mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye pia ni rais wa chama cha mawakili Tanzania TLS na mbunge wa Chadema Tundu Lissu, ambaye toka siku ya Ijumaa, toka siku ya Alhamisi alikamatwa na jeshi la polisi na kufikishwa kituo kikuu cha polisi kwa ajili ya mahojiano, na mpaka jana mawakili wake alikuwa wanahangaika kutaka afikishwe mahakamani, lakini jeshi la polisi lilikataa kumwachia kwa maelezo kwamba bado upelelezi haujakamilika kuhusiana na issue yake ya uchochezi. Anyway, gazeti la Nipashe lenyewe ukurasa mbele limeandika kiwewe kipya migodi ya Acacia ni baada ya JPM kuonya kwamba ataitaifisha yote, zuio makinikia la athiri mapato dola milioni 175, kisa nyumba nzima ya Lissu kupekuliwa kia kipo kwenye gazeti hili. Onyo waliojenga nyumba mipakani lipo kwenye gazeti hili pia. Wakala wa madini wafutwa rasmi, kishindo kodi ya majengo, siri nzito aliyenaswa bila nguo airport Dar es Salaam, nia nzima yametimia, visa okwi ya kwama. Hilo ni gazeti Nipashe lina taarifa hiyo kwenye kurasa za ndani. Kwenye ukurasa wa pili kuhusiana na migodi, taarifa inasema ni kiwewe kipya onyo alilolitoa Rais John Magufuli la kutaifisha migodi ya dhahabu na kuwapa wazawa ikiwa kampuni zilizowekeza zitachelewesha mazungumzo na serikali kuhusiana na upotevu wa mapato ya nchi kiasi cha shilingi kiasi cha matrilioni ya fedha limezua hofu ya aina yake. Akihutubia mamia ya wananchi mkoani Kigoma jana wakati akiweka jiwe la msingi ujenzi wa barabara za kutoka Kibondo hadi Nyakanazi, Rais Magufuli alisema ataifunga migodi inayomilikiwa na wawekezaji wa kigeni na kuwapa wawekezaji endapo mazungumzo baina ya serikali na kampuni ya Barrick Gold Mine kupitia mshirika wake Acacia yatachelewa. Juni 14 mwaka huu, Rais Magufuli alifanya mazungumzo na mwenyekiti wa kampuni ya Barrick Profesa John Thornton ambaye pia ndo mmiliki mkubwa wa kampuni ya uchimbaji madini ya Acacia. Kwenye mazungumzo yao, kwa mujibu wa Rais Magufuli, wamiliki wa kampuni hiyo walikubali kufanya mazungumzo na serikali ili kulipa fedha ambazo Tanzania imepoteza tangu kampuni hiyo ianze kuendesha shughuli zake hapa nchini. Acacia inayomilikiwa na Barrick ndo wenye migodi. Acacia inayomilikiwa na Barrick ndo yenye migodi iliyokuwa ikisafirisha makinikia kwa kiasi kikubwa, ambapo pia ni ya Bulyanhulu na Buzwagi. Migodi mwingine ni kampuni hiyo, migodi mwingine wa kampuni hiyo ni North Mara, ambao pia ndo hata hivyo huwa haizalishi hayo makinikia. Taarifa zaidi unaweza kusoma kupitia gazeti hili la Nipashe. Kisa nyumba nzima ya Lissu kupekuliwa kipo kwenye gazeti hili pia, ikisema jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limefanya upekuzi mkali kwenye nyumba ya mbunge wa Singida Mashariki Chadema Tundu Lissu ambaye pia bado anashikiliwa kwa tuhuma za uchochezi. Pamoja na kufanya upekuzi huo, hakuna sababu zilizoelezwa na jeshi hilo licha ya kudai kwamba uchunguzi bado unaendelea. Lissu alikamatwa uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere JNIA juzi wakati anakwenda Rwanda kwenye kikao cha baraza la uongozi la chama cha wanasheria wa Afrika Mashariki ELS. Lakini pia jana polisi walimchukua kutoka kituo kikuu cha polisi kwenda nyumbani kwake kufanya upekuzi na hakuna maelezo yoyote yaliyotolewa kuhusiana na upekuzi huo. Taarifa iliyotolewa jana na msemaji wa Chadema Tumaini Makene ilisema hadi jana mchana polisi walikuwa hawajafafanua tuhuma za uchochezi ambazo wanadai anakabiliwa nazo zinazohusu uchochezi ni wa nini na kitu gani ambacho anakichochea. Ilisema jeshi hilo lilikuwa halijaeleza ni nini, ni lini watamfikisha mahakamani au kumwachia huru kama sheria za nchi zinavyoelekeza. Taarifa zaidi zipo kwenye gazeti hili ukurasa wa pili. Kwenye ukurasa wa tatu, kishindo kodi ya majengo. Taarifa inasema hatimaye kishindo cha kampeni ya kuhamasisha ulipaji wa kodi ya majengo nchini kote kimezaa matunda aina yake baada ya kuingiza shilingi bilioni 32.5 kwa kipindi cha mwaka wa fedha 2016/2017. Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango aliweka wazi hatua hiyo nzuri ya kuinua mapato ya serikali jana jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na waandishi wa habari, akiongeza kwamba mamlaka ya mapato TRA imekusanya fedha hizo kutoka kwenye majiji, miji na manispaa 30 hadi sasa. Taarifa zaidi zipo kwenye gazeti hili. Siri nzito mama aliyenaswa bila nguo airport Dar es Salaam imeandikwa kwenye gazeti hili pia ukurasa tatu, ikisema zikiwa zimepita siku tatu tangu mama mmoja kuzua kizaazaa karibu na eneo la mamlaka ya viwanja vya ndege TAA kwa kukutwa akiwa barabarani bila nguo, mambo mapya yameanza kuibuka kuhusiana na siri ya kadhia hiyo. Mwenyekiti wa serikali za mtaa Kipunguni Banana Praxeda Mkandara ndiye alianza kufichua undani wa kile kilichojiri baada ya kuiambia Nipashe katika mahojiano yake jana kwamba hakika ni Mungu ndiye anijuaye juu ya uhai wa mama huyo, kwa sababu alikuwa katika hatari kubwa ya kuumizwa vibaya na pia hata kuchoma moto na wananchi walioshtushwa na tukio hilo. Anasema badala ya tuhuma za uchawi zinazoenezwa dhidi ya mama huyo ambaye mtaani kwao ni maarufu, ukweli alioupata kutokana na kauli yake mwenyewe ni kwamba alikuwa amevuliwa nguo na mtu aliyekuwa akidaiana naye siku nyingi na kuachwa eneo hilo. Anasema katika maelezo ya mama huyo ni kwamba yeye si mchawi na hakuwa akifanya uchawi eneo hilo, bali kuna mtu aliyekuwa akimdai siku nyingi, alikutana naye mahali hapo na ndiye aliyemvua nguo kwa nia ya kumdhalilisha. Awali mengi yalielezwa kuhusiana na sababu za mama huyo kukutwa akiwa na nguo na kuhusishwa na vitendo hivyo vya imani za kishirikina, hasa kutokana na vitu kadhaa vya kiasili alivyokutana navyo na pia kuonekana kwenye ameketi juu ya ungo. Baadhi ya kile kilichokuwa kikielezwa na watu mbalimbali wakiwemo walioibua mjadala kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na madai kwamba mama huyo alikuwa amechanganywa na mambo mbalimbali ya kimaisha kiasi cha kujikuta akienda kwa mganga kienyeji kushawishiwa kufanya aliyoyafanya kwa matarajio kumaliza shida zake mbalimbali ikiwemo mrundikano wa madeni. Taarifa zaidi zipo kwenye gazeti hili Nipashe, unaweza kuendelea kuzisoma. Mwananchi wenyewe wameandika polisi wa Haa na Lissu mchana kutwa ni baada ya kumshikilia mahabusu kwenda nyumbani kwake kupekua, kwenda ofisi ya mkemia mkuu kumpima. Tajiri ahukumiwa kifungo cha maisha mara mbili kwa ubakaji na ulawiti. Wasanii Mwana FA na AY wazidi kuiweka Tigo pabaya kesi ya bilioni 2. Rais Magufuli amkanga mbunge wa Chadema Kigoma. Jeshi la polisi lasema uhalifu umepungua, ubakaji umeongezeka. JPM atishia kufunga migodi ya wanaosusa. Lakini pia wauza vipuri wadaiwa kukimbia kodi. CUF yaivua wanachama Zanzibar. Hilo ni gazeti Mwananchi liko na taarifa hizo. Taarifa kuhusiana na taarifa zilizoko kwenye ukurasa mbele kwenye taarifa kubwa inasema wasanii Mwana FA AY wazidi kuibana Tigo kesi ya shilingi bilioni 2. Taarifa ikisema Mahakama Kuu jana ilikubali pingamizi lililowekwa na wasanii maarufu wa muziki wa kizazi kipya Hamisi Mwinjuma Mwana FA na Ambwene Yesaya AY dhidi ya ombi la kampuni ya simu za mkononi Tigo lililotaka kusitishwa utekelezaji wa amri inayowaelekeza walipe wasanii hao zaidi ya shilingi bilioni 2. Mwaka jana mahakama ya wilaya ya Ilala iliamuru kampuni ya pili kuwa kwa ukubwa miongoni mwa kampuni za simu nchini walipe wasanii hao fidia shilingi bilioni 2 baada ya kuthibitika kukiuka hakimiliki zao. Mara baada ya hukumu hiyo, Tigo ilifungua maombi ya kuitaka mahakama iamuru kusimamishwa kwa utekelezaji wa hukumu hiyo hadi rufaa waliofungua dhidi ya uamuzi wa mahakama ya wilaya Ilala utakaposikilizwa na kutolewa uamuzi. Lakini pia kufuatia ombi la Tigo, wasanii hao kupitia kwa wakili wao Albert Msando waliweka pingamizi dhidi ya ombi hilo wakitaka mahakama itupilie mbali kwa madai kwamba kwa madai kadhaa ikiwemo kuwa na kasoro za kisheria. Akitoa uamuzi wake jana, Jaji Isaya Rufani alikubali hoja ya pingamizi la wasanii hao na akatupilia mbali maombi ya Tigo na hivyo kusubiri usikilizwaji wa rufaa yao. Uamuzi huo jana una maana kwamba wasanii hao hawana kikwazo chochote cha kuanza kutekeleza hukumu ya mahakama hadi hapo utakapopingwa kisheria. Mara baada ya uamuzi huo, mmoja wa mawakili wanaowakilisha Tigo, Rosan Mbwambo, alisema watachukua hatua dhidi ya uamuzi huo baada ya kuwasiliana na mteja wao. Taarifa zaidi zipo kwenye gazeti hili, unaweza kuendelea kuzisoma. Gazeti la Mtanzania lenyewe kurasa mbele limeandika polisi Lissu hawatoki, apelekwa kwa mkemia mkuu kupimwa mkojo, wagoma nyumba yake kupekuliwa, waandishi wahojiwa juu ya kauli zake, TLS yatoa tamko zito. Lakini pia waliojenga mpakani mwa Tanzania Zambia watakiwa kubomoa nyumba zao. Klopp awachimba mkwara Barcelona. Millen Magese apata mtoto baada ya operation miaka 13, miaka 23 ya mateso. Lakini pia migodi ya dhahabu hatarini kufungwa. JPM asema endapo Barrick watachelewa mazungumzo. Taarifa kuhusiana na Millen Magese ambaye aliwahi kuwa Miss Tanzania. Taarifa inasema mara baada ya kufanyiwa upasuaji zaidi ya mara 13 bila mafanikio kutokana na kusumbuliwa na ugonjwa wa endometriosis, hatimaye mwanamitindo wa kimataifa Mtanzania Millen Magese amejifungua mtoto wa kiume. Kwa miaka takriban 23, Millen amekuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa endometriosis ambao kwa mujibu wa wataalamu wa afya ya uzazi hauna tiba. Inaelezwa ugonjwa huo huambatana na maumivu makali ya tumbo kipindi msichana au mama anapokuwa katika siku za hedhi na kusababisha tatizo la kutoshika ujauzito. Mrembo huyo mshindi wa Miss Tanzania mwaka 2001 Alijifungua mtoto wake Julai 13 mwaka huu katika hospitali ya Columbia iliyoko jijini New York nchini Marekani. Kwa mujibu wa Millen, alianza kupata maumivu makali kila anapokuwa katika siku zake za hedhi tangu akiwa na umri wa miaka 13, na baada ya miaka hiyo aligundulika kuwa na ugonjwa wa endometriosis na hivyo kufanyiwa upasuaji mara kadhaa. Hata hivyo, tiba ya upasuaji wa ugonjwa huo ambao inajulikana kama hysterectomy ilielezwa kwamba na ilielezwa na wataalamu waliokuwa wakimtibu kwa hawezi kutibu ugonjwa huo, na aliambia kwamba hawezi kupata mtoto kutokana na ukubwa wa matatizo yake. Juzi kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram, Millen aliandika maneno yaliyoonyesha hisia na ya jambo lenyewe na likiwa ni la miujiza, akiambatanisha na picha alombeba mtoto wake huyo akiwa kitandani katika mazingira ya hospitali. Taarifa zaidi unaweza kuzisoma kupitia gazeti hili Tanzania. Gazeti la Habari Leo lenye ukurasa mbele limeandika Magufuli aipa kibano Barrick waliojenga mpakani Tanzania Zambia pia miezi mitatu, leseni za uchimbaji madini za sitishwa, ya Taifa Stars kufa kupona Rwanda, ukurasa wa 32 kuna taarifa hiyo. Hilo ni gazeti ya Habari Leo ukurasa mbele. Gazeti Tanzania Daima lenyewe limeandika Lissu aivuruga polisi, awagomea kupima mkojo, asachiwa nyumbani kwake, afanyiziwa kama mdee. Lakini pia Magufuli atishia kuwatimua Acacia, Manji yamfika mapya, Acacia yaipunguzia kodi halmashauri, anayebaka wanawake kwa kuwalewesha mbaroni, Taifa Stars show ya Kibabylon. Gazeti la Tanzania Daima ukurasa mbele limeandika hivyo. Gazeti Uhuru lenyewe limeandika wanaowatetea wezi mawakala wa shetani, JPM asema hata iogopa vita ya uchumi aliyoanza, bomoa bomoa waliojenga mpakani Tanzania na Zanzibar, Tanzania na Zambia. Lissu ang'ang'aniwa kubenea atupia pumzi, avutia pumzi. Lakini pia wakware wa wanafunzi kufia jela, UVCCM mtendaji kikwazo wajiondoe serikalini. Hilo ni gazeti Uhuru. Gazeti la Risasi lenyewe ukurasa mbele limeandika taarifa ambazo zinaonekana kukiwa kuna picha ya Zari the Boss Lady pamoja na Millen Magese kama ambavyo wanaonekana kwenye ukurasa mbele, lakini pia ukurasa nyuma kuna picha kama ambavyo zinaonekana kwenye ukurasa huo wa nyuma. Kwenye gazeti la Sani lenyewe ukurasa mbele kuna picha ya Jokate, kuna picha ya Alikiba, lakini pia kuna picha ya Vanessa Mdee pamoja na Ray C kama ambavyo wanaonekana kwenye ukurasa wa mbele, na ukurasa nyuma pia kuna picha ya Vanessa Mdee, kuna picha ya Madam Flora kama ambavyo inaonekana kwenye ukurasa wa nyuma gazeti hili Sani. Gazeti la Bingwa ni gazeti la michezo, ukurasa mbele limeandika Ajibu apelekwa Pemba kulishwa kiapo, Zanzibar yavutia wanachama CAF, Mourinho arudi kuibomoa PSG, Omog Kiza Kinene South. Ukurasa wa nyuma gazeti hili Bingwa lina picha ya Mourinho, lakini pia kuna unaambiwa Cech atataka taji, anataka taji EPL, Zidane msimu ujao hautakuwa mwepesi. Ile ni gazeti la Bingwa. Gazeti Mwanaspoti lenyewe ukurasa mbele limeandika ni nzima sasa rasmi, Simba wanacheka, Kiza ipa ubingwa mapema, Msuva shusha nyota watano matata Yanga. Ukurasa wa nyuma gazeti Mwanaspoti limeandika mapya ya Neymar yapo kwenye gazeti hili Mwanaspoti. Magazeti ya kimichezo yanatukamilisha uchambuzi wa magazeti ya leo kutoka AyoTV na millardayo.com. Taarifa zote hizi unaweza kuzipata kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia jina la Millard Ayo. Lakini pia kumbuka kusubscribe kupitia YouTube channel ya Millard Ayo kuzipata taarifa zote hizi kila wakati zinapotufikia au kila wakati zinapokuwa zimewasili kupitia kwetu. Anyway, hii ni AyoTV, mimi ni David King, endelea kuwa nasi.